Wakenya wakiendelea kutathmini suala la ufisadi humu nchini, sakata nyingine imeibuka. Wakati huu ni kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ambaye amezungumzia sakata inayohusisha kiasi cha shilingi bilioni 35 ambazo zilifaa kutumika katika ununuzi wa vifaa vya matibabu katika hospitali za kaunti. Mudavadi pia amemtaja bwana mmoja Richard Ngatia ambaye amesema kuwa huenda ndiye aliyetajwa katika sakata ya kupotea kwa shilingi bilioni 5.3 katika Wizara ya Afya.
Musalia Mudavadi anadai serikali kuu ililazimisha serikali za kaunti kutoa mamilioni ya pesa kununua vifaa vya matibabu katika hospitali mbili kila kaunti. Ni hili ambalo sasa Mudavadi anadai ni sakata mpya katika serikali ya Jubilee kwa kima cha shilingi bilioni 38.
In the event that equipment have not been installed or installed but lying idle for lack of qualified manpower to run them, is the country then getting value for money by paying close to 5 billion shillings per year over a 7-year period?
Inadaiwa serikali kuu ilitumia njia ya kulazimisha magavana kukubali mradi huo ambao viongozi serikalini wanaotumia kujitajirisha pamoja na wanabiashara ambao ni marafiki wa karibu. Huduma za matibabu kupitia kwa mashine hizo zikitajwa kuwa za bei ghali.
Why is the pricing of imaging films and dialysis consumables from the supplier Angelica costing about 36,000 shillings and 4,500 respectively, while in the open market they should be fetching between 17,000 and 3,000 shillings respectively? This is an urgent matter that requires the government to act expeditiously on the audit.
Mudavadi anaitaka serikali kumtambulisha Bwana Macharia wa Seven Seas, kampuni ya teknolojia. Anasema huenda bwana huyu ana uhusiano na aliyekuwa waziri wa afya James Macharia. Bimatu wa kampuni ya Angelica aliyepata kandarasi ya kununua vifaa kutoka kampuni ya Belco ya Italia. Watatu ni Bwana Richard Ngatia wa kampuni ya Megascope aliyepewa kandarasi ya ununuzi wa mashine za upasuaji kutoka kampuni ya Mindray Uchina.
You are forcing everybody to buy consumables that are only compatible with that machine, and you're not leaving room for them to be able to source the machines elsewhere. So indirectly, you are creating a monopoly for certain suppliers.
Hapo jana kinara wa CORD Raila Odinga aliibua tetesi kuhusu mradi wa Itare katika bonde la Ufa na ambao alisema serikali imekuwa ikificha kwa nia ya kufaidi viongozi wakuu serikalini. Sakata aliyoibua Musalia Mudavadi inazidi kuibua maswali kuhusiana na madai ya kupotea kwa bilioni 5.3 katika Wizara ya Afya, ikiwa ndiyo sakata changa zaidi katika wingu la ufisadi hapa nchini. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.